Madaruga kwa timu zote mbili, naam, zikiwa zinatolewa ndani kule sasa. Timu zote mbili hizi wakiwa wanaongozwa na match commissioner katika mchezo huu Francis Hiza kwa upande wa Yanga ambaye alifanya vizuri katika michuano iliyokwisha ile. Tulivu wako katika line moja. Kikosi cha Yanga, Jafrey Magaigwa kama Ali Mohamed, Msafiri Ismail. 4-4-2 wanakwenda kucheza namna hiyo vijana hao. Picha hiyo bwana. Waamuzi Moses Shaban, Rahman Daudi, Saibu Bugolo na Shaban Msangi. Heshime Jabal akizima na Ulimwengu Iranduku na Jean Marie Ririmana. 4-4-2 wanakwenda kucheza hivyo. Said Maulid SMG kwa upande wa wananchi, Godefroid. Na mkabumbu imeanza katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Msenda yuko vyema, inapigwa tena, kamata mlinda mlango hey. Keita ama Keita Bukuru jaribu kuondoka tena, weka katika himaya Ludovic Yohana anapiga tena, oh, ndani ya kamba, wanatangulia huko wananchi, anaweka mpira kambani. Yohana Ludovic piga mpira ule mguu kushoto kaenda ndani ya lango la timu ya Aigle Noir na kuwatanguliza Yanga. Dakika 7 tu wananchi wakiwa wanatangulia, mashabiki wakiwa wanatabasamu, wananchi amewatanguliza. Hiyo hapo alikuwa anaondoka nayo Yohana Ludovic, akaachia ile na mguu wa kushoto akauweka ndani ya kamba, imepita mlinda mlango wa Harerimana Jean na kuingia kambani. Frederick Mwangaya kuweka maji ndani kwa Clement Hiza, anakuwa mbali sana Hiza tena kwenda kutua nje mpira ule. Abdul weka kona moja ndani huku, mgongo wa kichwa, penalty. Kwa penalty wanapata Aigle Noir, wanapata mkwaju wa penalty kwenda kucheza kwa mkono, mchezo kwa mkono mpira mara baada ya kona ile hiyo hapo, na kwenda kushika dhahiri wa shahiri Lipapa Said. Bukuru Samiri anakwenda kuchonga mkwaju wa penalty. Bukuru anaweka ndani ya kamba, shinda kucheza mpira go Prel Magaigo amempita pale pale kwenye mikono. 1-1. Bukuru Samiri aki level scoreboard, piga penalty dhaifu ile, lakini imempita mlinda mlango Lipapa Said. Nyanyua mpira moja mrefu juu, unagongwa kichwa na kwenda nje, goal kick. Anapita jamini sana huyu kijana. Haya, Aigle Noir amefika tena, pasi ndani, anawekwa ndani ya kamba. Oh! Hey! Unakwenda nje. Vijana kutoka Burundi hawa, pasi ya shule kweli ile ilikwenda. Haya, Hiza hiyo hapo, nafasi ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili. Flaviana Mpina anafunga bao la pili. Flaviana Mpina akiwa anamwambia ni mimi hapa, anaweka ndani ya kamba kwa upande wa wananchi. Bao moja zuri sana alikwenda na Francis Clement Hiza akaiweka ile cross safi, kaenda kuimalizia tu. Cheza mpira pale, anakataliwa bado, anaweka chini, foul. Msafiri Ismail yuko pale chini, Ndivyo sivyo, Msafiri Ismail Girimugisha John Samir weka, hey. Gonga mtamba panya ile pamoja kijana huyu Sestene Ndaikengu Rukie. Sestene alipiga ile ikaenda kugonga tambaa panya ile. Hiza tena anaweka cross ndani, nafasi hiyo hapo, inagonga mwamba ile, inarudi tena, anapiga na babatiza. Hiza tena ndosha mpira pale vijana wa Aigle Noir. Hiza Clement piga shuti ya maana ndani ya lango, kambani, bao la tatu. Clement Hiza anafunga bao la tatu. Clement Hiza anauweka mpira pale ndani ya lango. Clement Hiza weka mpira pale ndani ya lango. Mabao matatu. Jukwaa kuu akiwa anaangalia kile ambacho kinafanywa na vijana wa under 20 kwa upande wa Yanga. Haya, alikwenda akawatambuka na akaachia bunduki ile ikaenda ndani ya lango lile. Samir wanapiga pasi sana vijana hawa, inapiga bunduki ya maana, walianzia nyuma huko kwenda kukamata goalkeeper Rima na Jean. Haya, Bukuru Samir anajaribu kuondoka kwenye njia hiyo hapo, atafanya nini? Piga mpira kile unakwenda nje, piga ile lakini kaenda nje kidogo kwenye lango ile. Pambana kwa kweli kwa sasa, Girimugisha kaa vizuri, anaondosha, imekuja tena kwake Girimugisha Jean Girimugisha Jean ndani ya lango, bonge la bao anafunga hapa Girimugisha Jean, jezi nambari 7 mgongoni, akiwa ana furaha kweli kweli. Alimchungulia goalkeeper Gabriel Magaigwa akaiweka ndani ya lango. 3-2, akaiweka ile. Tazama alivyomwangalia goalkeeper, akaiweka ndani ya lango, piga sana. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza, mechi nzuri kwa hapo. Makioni Mgaya, Eva Hassan pamoja na Msafiri Idi Msangi walikuwepo pale. Haya, jaribu kuondoka, pasi nzuri kwenda kucheza, anaondosha Mwangaya. Foul. Bukuru Samir yuko chini pale. Bukuru Samir anatoa kadi mwamuzi, amkabidhi kadi yake ya njano, amkabidhi kwa mchezo ambao sio kiungwana. Juventus Juviani, kadi ya njano hiyo hapo. Jaribu kucheza tena huko Hiza, mpira anakwenda nje ule kona. Flavian Mpina weka kona moja ndani, kamata goalkeeper. Jaribu kuondoka tena, wanakaa vizuri sasa, Itenda katika njia, jaribu kuondoka Sestene, jua sana boli huyu Sestene, hiyo hapo, bonge la bao, bonge la bao, anakwenda kufunga Ineza Abdi, anakwenda kufunga bonge la bao Ineza, ana level scoreboard kwa Aigle Noir. Alifanya kazi kubwa sana Sestene. Hao vijana wa Aigle Noir Huyu kijana Ndaikengurukiye Sestene, huyo hapo Ndaikengurukiye Sestene akaiweka ile. Tazama bao alivyolifunga,
And now Yanga 3 and Aigle Noir 3.
bao la kisigino hili,
Goli la tatu kwa
bao moja tamu sana wanafunga vijana Aigle Noir, wanaenda wote chini, wananchi wanachukua ngoma wanaondoka zao. Haya sasa kwao, hiyo hapo Hiza akaiweka, lakini wanakataa, wanaondosha tena mpira unakwenda nje ule. Haya, shabiki wanafurahia soka ambalo linapigwa hapa, kina dada hao. Ukiwa unaangalia soka hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kevin weka mpira moja ndani huku, unakwenda nje, goal kick. Haya, Sestene weka mpira ndani, Hey. Bukuru Samir kwenda kumwekea kule Kevin, ngawa anayo bado Kevin anaweka katika njia sasa. Bukuru Samir anaiweka kule ndani, nafasi kwa ndani ya lango, bao la nne, wanafunga bao la nne iliyotungie Kevin anaweka kambani bao la nne. Aigle Noir wanafunga bao la nne, anamduaza mlinda mlango Gaspar. Vijana hao Warundi
Kevin
wanacheza boli kweli kweli. Tazama Kevin alikwenda kupambana kule, akaiweka ile, akapita nayo Bukuru Samir, akateleza, akarudi tena kwa Kevin, akaiweka ndani ya lango, anafunga bao la nne Aigle Noir.
Yanga 23 and Aigle Noir 4.
Haya, shughuli imekuwa nzito tena kweli kweli, mtu anaweka chini, mwamuzi ananyosha mkono, kadi inatoka. Ineza Girimuki Jean yuko pale chini, kaenda kumtoa nje kule. Mwamuzi anawaita, anaambia njoo. Kijana jezi namba 42, tawambia ni nani? Ni Rajabu Msenda. Tazama hiyo ile nje kidogo tu. Haya, inawekwa tena ndani ndani ya lango, wanafunga, wanashindwa kuweka mpira kambani. Na hey, Bukuru tena nafasi kwa Aigle Noir. Bukuru anaiweka ndani ya lango, unagonga tena no. Hey. Hawa inaonekana wamefundisha sana kugongesha ile milingoti. Hatari sana. Clement Hiza atafanya nini sasa? Anaiweka ndani kule, anacheza, anaondosha kwenye hatari. Joe Makoe kamata goalkeeper Jana Mara. Haya, unakwenda kupigwa mpira wa foul kuelekezwa Aigle Noir. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Anapiga sasa mpira huo, inapigwa vizuri ndani, mpira unakwenda nje, goal kick. Jaribu kuondoka tena Aigle Noir katika njia tena, kataa hapo. Kadi ya njano inakwenda, kadi ya njano Joe Makoe. Foul, mpira unapigwa kuelekezwa Aigle Noir, kadi ya njano inakwenda kutoka, kadi ya njano kwa Aigle Noir. Dakika za nyongeza, wananchi amepoa kweli kweli.
Substitution for Aigle Noir, out the player jersey number 20.
Anaondosha na dakika 90 zimemalizika katika mchezo wa pili huu. Cambiasso Under 20 Tournament 2022 wanaibuka washindi katika mchezo ambao ulikuwa mgumu na mkali, wakiwa wanashangilia kweli kweli vijana Aigle Noir. Kwa takwimu ya dakika 90, mabao ni 3 kwa Yanga, 4 kwa Aigle Noir. Mashuti ambayo amelenga lango ni 7 kwa Yanga, 6 kwa Aigle Noir, ambayo kulenga lango ni 8 kwa Yanga.